Masudi Kipanya alikuwa ni mmoja kati ya wahariri waandamizi na wanahabari galacha waliofika katika mradi wa Julius Nyerere. Mtazamo wake ni nini? Maoni yake ni nini kuhusiana na mradi huu?
Kwanza ni makosa kwa watu kama sisi kubaki gizani kwenye vitu vikubwa kama hivi, kwa sababu na sisi matokeo yake tunaufuata upepo wa hadithi za wasiojua sana kuhusu miradi kama hii. Lakini na pia na sisi mwisho siku tunaingia kuwa wenye kulalamika na kulaumu. Sasa kupata nafasi kama hii ya kuweza kujua, kwanza mimi nimefurahi kwa sababu nimekuja nimepata ukweli wa kimazingira kwamba katika eneo lote la Selous au Nyerere National Park nadhani inaitwa hivyo, kipande kilichochukuliwa ni kidogo mno, umenielewa eh? Lakini pia nimeona namna ambavyo ni mradi mkubwa sana ambao unakwenda kutuongezea kwa kiasi kikubwa sana uwezo wetu wa sisi wenyewe kupata umeme. Dunia inabadilika, tunataka kuingia kwenye uchumi wa viwanda. Umeme ni kitu cha msingi sana sana sana. Unahitaji kuwa na uwezo wa kujizalishia umeme kwa ajili ya viwanda na matumizi mengine mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa ambacho mimi nafasi yangu kama mtu ambaye nafanya kazi kwenye vyombo vya habari ni kuhakikisha nawafanya watu wengine waweze kujua kuhusu vitu kama hivi. Unajua kitu kimoja ambacho nimekiangalia tulipokuwa tunazungumza na wahandisi, katika hisabati tulizopewa tunaambiwa umeme wa maji ndio bei yake kwa unit ni chini sana. Sasa unaweza kumbe ndio maana sisi tunang'ang'ania miradi kama hii kuifanya. Kwa sababu gani? Umeme wa gesi gharama yake ni kubwa na vyanzo vingine, lakini wa maji gharama yake ni ndogo sana. Na maji tunayo, mabonde tunayo, vitu kama hivi tunavyo. Kwa hiyo na nimefurahi kingine kuona Watanzania kwa kiasi kikubwa ndio ambao wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawafanya Watanzania waweze kujua huu ni mradi wao, sio mradi wa Magufuli ataondoka nao. Watu wamefanya juhudi ni kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi. Na nilishangaa kusikia kwamba kumbe plans zilikuwepo miaka na miaka iliyopita, utekelezaji umekuja kuanza sasa hivi. Hayo ni mambo mazuri sana.